Wilaya kwenye jengo hili kwa wananchi na kwenye makazi ya watu. Maji watu wengine wanakaa siku 5 hayapo maji. Tumekaa na ninyi tumezungumza, lakini naona hapana. Mimi niwape miezi 3. Watumishi wote wa RUWASA mmeshahama Mpanda, mmehamia Tanganyika, hapa Majaila, mje muishi hapa, mjue hali za wananchi, mjue hali ya maji ambayo ninyi mnasimamia. Na wale taasisi, wale jumuiya inayosimamia, kama unaona hawafanyi vizuri, wabadilisheni. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tembee na miezi 3 mkajipange hapa. Tutafanya sensa kuanzia kwa manager mpaka na wasaidizi wake kwamba nani yupo hapa. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, huenda ninyi mliona amegusa tu kwenda za halmashauri. Sasa ni hayo. Mtoke huko mje huku, kwenu ni huku, na mdharau kwao ni mtumwa. Huku ndo kwenu, msiang'anie mjini. Na mkurugenzi amekaa kwa maeneo yako, ikiwezekana kule wafukuze, ndio waje huku watuhudumie huku. Nyumba za kupanga kuweka ofisi zenu zipo, tafuteni popote, weka hata mahema, ili mradi muwe huku mnahudumia wananchi. Hii swala la maji hatuwezi kuendelea kulinyamazia na kulivumia. Kwa hiyo peleka salamu kwa manager, hiyo miezi 3 sasa nitaanza kucheki mwezi mmoja umeisha, nani kesha hamia naye bado.
Miradi inayotekelezwa kwa mwaka 2024 2025 kuna miradi mitano ambayo ni mradi wa maji wa Kasekese ambao utakuwa na extension, utakuwa unaenda hadi kijiji kinachoitwa Kagunga. Kutakuwa kuna mradi wa kijiji cha Katobo, kutakuwa kuna mradi wa maji kijiji cha Bujombe, kutakuwa na mradi kijiji cha Sabaga, kutakuwa kuna mradi wa kijiji cha Ilango. Ukiangalia hapa bajeti tuliyoitenga kwa mwaka 24 25 ni bilioni 3 305 milioni 85,753 na point 49. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ndio bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga kwa maana ya mwaka 2024 2025.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe baraza lako liridhie bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2024/25 yenye jumla ya bilioni 33 773 195 na 596. Kati ya fedha hizi bilioni 9 milioni 964 680 na 450 ni mapato ya ndani ikijumuisha mapato fungwa yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 474 550 elfu. Shilingi bilioni 18 206 225 elfu ni ruzuku kutoka serikali kuu ikijumuisha mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 14 milioni 754 594 elfu na shilingi bilioni 5 milioni 602 290 na 146 ni ruzuku kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Bajeti hii ya mwaka 2024 imeongezeka kutoka bilioni 32 716 725 294 hadi bilioni 33 773 195 596 ikiwa ni sawasawa na nyongeza ya asilimia 3.2. Sehemu kubwa ya bajeti ya mwaka unaokuja imelenga hasa kwenye sekta ya elimu na afya, kukamilisha miundombinu ya afya, vile vile kuwekeza vifaa tiba katika vituo vya afya na zahanati zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari ya kina kuhusu bajeti hii imeambatanishwa kuanzia ukurasa wa 18 hadi 86. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.